Baada ya kushuhudia mchezo wa ligi kuu NBC kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Simba, mchezo ambao umetamatika kwa mnyama kupata ushindi wa goli 1-0. Niko na mzee Kamwe hapa, baba mzazi wa Ali Shaban Kamwe. Sasa Shaban Kamwe mwenyewe niko naye hapa. Mzee wangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam, hali yako bwana?
Salama, tuko sawa?
Safi, leo nina raha sana, niko sawa kabisa.
Leo safi eh?
Niko sawa kabisa.
Mambo tele bie.
Kabisa kabisa.
Na sikutegemea kama nitakuona Dodoma leo.
Na yaani mimi ukiniona sijafika kwenye mpira wa Simba nina dharura.
Simba Okay.
Lakini kivinginevyo ilipo Simba mimi nipo. Yeah.
Popote pale.
Kasoro Zanzibar nilibanwa na shughuli nikashindwa kwenda.
Okay.
Lakini ukiona siko kwenye Simba ujue nimebanwa na mambo ya kibinafsi.
Sawa sawa.
Lakini sio kingine.
Sawa sawa.
Yeah.
Leo nini hasa kimekukosha leo kwenye mechi yako?
Kwanza nimeridhika na upinzani wa nani wa Dodoma Jiji. Wameonyesha kwamba wanatuonyesha njia kwamba tunakwenda wapi. Lakini napenda niseme hapa tunapanga timu. Timu bado inajipanga, lakini muda utaongea.
Okay.
Muda utaongea.
Sawa sawa. Mwanao kila siku anasema kwamba bado wenyewe mnajitafuta. Unakubaliana na hiyo kauli?
Unajua sikia nikwambie, siku zote mtu akiendelea kuwa mjinga unless na mwingine ataendelea kuwa mjinga hivyo hivyo. Sasa wao waache waendelee kuwa na ujinga wao. Sisi kama tulikuwa ni wajinga, ujinga ushapita. Sisi wacha tusonge, waseme wafanye nini, wafanye nini. Sisi tunachotaka ni matokeo tulikuwa tukihitaji siku zote.
Okay.
Na nimeshasemaga mara nyingi, kila wakiniulizaga watu nimesema kwamba Yanga imestaki, imefika sehemu ambapo haiendi juu tena, imekwama, inaanza kurudi chini taratibu.
Mwisho imekwama.
Hicho kitu kilishatutokea hata sisi Simba kipindi tunaanza kudrop, tukaona ni mambo ya kawaida, ni mambo ya mchezo, ni mambo ya nini. Mwisho wa siku tukaanza kuwasema wenzetu wanapendelewa, wanabebwa. Kwa hiyo naona sasa hivi kipande kinaanza kuwageuka taratibu.
Okay.
Kwa hiyo acha waongee, lakini mwisho wa siku muda utaongea.
Sawa. Basi nataka kikosi chako umekiona vizuri. Mimi nataka uniambie leo mchezaji aliyokukosha leo.
Kwa kweli leo ukimuondoa kipa kama kawaida yake, mtu amecheza jihadi Fernandi Mavambo amecheza jihadi, amepambania timu.
Mavambo.
Na pale mbele huyu Ateba yule bwana atatuzika, ana balaa, sababu wamejitahidi kila njia, lakini kazi ilikuwa ni pevu pale.
Ana balaa.
Sasa hivi Simba haina kusema nani star. Natumaini kila mtu anaamua kukanyaga mpira.
Hivi ukisikia mtu anasema ushindi wa leo ni mwembamba, una kipi cha kumwambia?
Natumaini hakuna ushindi mwembamba. Hakuna ushindi mwembamba.
Wanasema huo goli moja.
Matokeo yanayotakiwa ni pointi 3 muhimu. Hawa wanaosema ushindi mwembamba ni watu wanaitwa mashabiki mandazi.
Mashabiki?
Mashabiki mandazi. Mashabiki mandazi wanategemea mpira wenye matokeo makubwa kila siku. Kinachohitajika ni pointi 3.
Okay.
Mpira una matokeo matatu, lakini hauna idadi ya magoli. Ukishindwa umefungwa. Ukidraw hata 10-10 ni draw. Ukifunga hata pointi 1 ni pointi 3, hata goli moja ni pointi 3. Kwa naona kwamba tumeshinda mchezo kwa bahati, kwa mrija. Sijui alitaka tushinde ngapi. Wanatuombea mema.
3 4.
Wanatuombea tutaendelea kushinda, lakini hata hichi tulichopata ni Mungu anajua. Umeona vijana wa jiji walivyokuwa wamekaza. Walihakikisha kwamba ile milioni 30 walioahidiwa ya draw wanaipata, lakini wamekosa bara na mwana na maji ya moto.
Yote mmetoka na wenyewe.
Yote tumetoka na
Na wala umefurahi sana mzee. Nataka kuangalia uso na bashasha.
nashukuru leo nina raha. Hata safari ya Dar es Salaam tunarudi muda sio mrefu.
Arudi usiku huu.
Narudi siku huu. Nimebanwa na shughuli sana kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo sina jinsi zaidi ya kuondoka.
Kwa inabidi usilale hapa.
Inabidi yaani hata kama hawataondoka, nitatafuta gari usiku niondoke.
Alafu kesho uingie mzigoni.
Kesho niingie kazini asubuhi.
Sawa.
Karibu kazini.
Asante. Bado sasa mimi nataka uwaambie mashabiki wa Simba. Wale ambao bado hawajaamini kwamba Simba yenu ambao mnaitumainia imerudi.
Mimi nataka niwaambie mashabiki wa Simba. Sasa hivi tunavuna kitu kile tulichopanda. Kama tumepanda mahindi tutavuna mahindi. Kinachohitajika ni umoja, na nawaambia hapa bado tunajipanga, timu haijapata muunganiko. Tuombe Mungu timu ipate muunganiko. Mimi natumaini raundi ya pili nayo mzunguko wa pili ndio Simba itajulikana ni Simba sampuli gani.
Mzunguko wa pili.
Kwa hiyo naomba wana Simba wawe na pumzi, wawe na subira, tuendelee kuiunga Simba yetu mkono kwa hali na mali.
Huo mzunguko wenyewe si ndio huo Oktoba hapa na tarehe 19 au sio huo?
Hii 19 hii ni game nyingine, hii ni mambo mengine. Hapo tutajua kwamba, sababu nimejua unachoongelea nini. Hapo tutajua kwamba kushoto ni kushoto kuko vipi na kulia kuko vipi. Tuombe Mungu, muda ukifika, muda utaongea.
Natoka 19.
Mimi na tabia moja, sitembeagi na matokeo.
Mimi natembeaga na matokeo matatu ni sababu mimi ni mwanamichezo. Matokeo matatu yananitosha kabisa. Tukifungwa ni sehemu ya mchezo, tukidraw ni sehemu ya mchezo, na tukishinda pia ni sehemu ya mchezo. Yeah.
Lakini kwamba wewe kila siku ushindi ushindi au tembei nayo.
Abisi, ningekuwa natembea na ushindi ningeshakufa.
Maana ungekuwa unaingia na matumaini makubwa, alafu vitu havitokei.
Ningekuwa nimeshakufa. Sitaki kuishi kwa vidonge vya ushindi, nataka niishi kwa vidonge vya pressure vya kuishi kawaida, sio kwa ushindi. Ushindi naiachia timu yenyewe.
Sawa sawa.
Mimi sibeti. Hapana.
Au beti vitu vyako.
Mimi sibeti hata siku moja.
Hutaki roho yako ikae juu juu.
Ningekuwa nina beti sasa ningesharudi kwa Mola wangu. Yeah.
Mzee wangu mimi nikushukuru sana.
Na asante sana.
Sawa.
Haya.
Bwana, huyo ni mzee Shaban Kamwe, nimezungumza naye hapa. Ametueleza maoni yake kwenye mchezo ambao umetoka kumalizika hapo ndani, Dodoma Jiji dhidi ya Simba 1-0, mchezo wa ligi kuu NBC ambao mnyama anachukua alama tatu muhimu na kuziweka kibindoni. Mimi naitwa Salim Chomvu Diego, picha na Paul Vincent, asante na kwaheri.